Moja ya ahadi za serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. John Pombe Magufuli ni kuimarisha miundombinu ya mawasiliano ikiwemo barabara. Utekelezaji wa ahadi hii unaendelea kufanywa nchi nzima kwa kumalizia miradi ambayo ilianza kutekelezwa katika awamu iliyopita na kujenga miradi mipya ya barabara na madaraja. Miradi iliyokuwa inasuasua kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ukosefu wa fedha na ile ambayo ilikuwa ikisubiri kuanza kutokana na kukosekana kwa fedha inatekelezwa kwa kasi kubwa na wananchi wameanza kunufaika na matunda ya juhudi hizi za serikali. Tarehe 10 Machi mwaka 2018, Mheshimiwa Rais Magufuli amefungua barabara za lami za Uyovu Bwanga iliyopo mkoani Geita na Isaka Ushirombo iliyopo mkoani Shinyanga. Barabara hizi ni muhimu kwa ukanda wa mikoa ya Mwanza, Geita, Kagera, Shinyanga na Kigoma na zinaiunganisha Tanzania na nchi jirani za Burundi, Rwanda, Uganda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Kipindi hiki kinakuletea yaliyojiri katika sherehe za ufunguzi wa miradi hiyo, tukianza na mradi wa ujenzi wa barabara ya Uyovu Bwanga yenye urefu wa kilomita 45 ambayo sherehe zake zimefanyika Runzewe wilayani Bukombe. Mtendaji mkuu wa wakala wa barabara nchini Tanzania TANROADS Mhandisi Patrick Mfugale akatoa maelezo ya kitaalamu ya ujenzi wa barabara hii.
Usanifu wa barabara hii ulifanywa mwaka 2006 na kampuni mbili zote za Tanzania. Kampuni moja inaitwa Design Partnership na nyingine Nedico. Zote kwa ushirikiano zilifanya kazi hii kwa shilingi milioni 207.6. Barabara hii imesanifiwa kubeba na kutumika kwa miaka 20, isipokuwa tuhakikishe kwamba haizidi uzito uliokubalika. Imesanifiwa pia kwa upana wa mita 9.5 ikijumuisha upana wa mabega ya mita 1.5. Mheshimiwa Rais, kazi hii mkandarasi wake alikuwa Sinohydro kama alivyosema mkuu wa mkoa, na msimamizi alikuwa ni Meta. Mkandarasi amekamilisha kazi hii kwa shilingi bilioni 45.454, na msimamizi yeye Bwana Nimeta, yeye amefanya kazi hii hadi kukamilika kwa shilingi bilioni 2.3. Kazi hii imekamilika mwaka jana mwezi wa 10, na sasa kazi inatumika kwa viwango tulivyovitaka na iko chini ya uangalizi wa mkandarasi hadi mwezi Oktoba mwaka huu.
Wananchi wananufaika na kujengwa kwa barabara hii ya Uyovu Bwanga. Naibu Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Elias John Kwandikwa anasema pamoja na kujengwa kwa barabara hii, serikali imejenga barabara nyingine za ukanda wa mikoa ya Geita, Mwanza, Shinyanga, Kagera na Kigoma, na kwamba ujenzi wa barabara nyingine mpya upo mbioni kuanza.
Madhumuni ya utekelezaji wa mradi huu ni kuhakikisha kuwa wananchi wa maeneo hayo ambayo ni maarufu kwa kilimo cha maharage, ndizi, mahindi, pamba, matunda aina mbalimbali pamoja na shughuli za uvuvi wanapata barabara inayopitika kwa majira yote ya mwaka na yenye uwezo wa kuhimili uzito wa magari makubwa na usafiri na usafirishaji. Mheshimiwa Rais, kukamilika kwa ujenzi wa barabara hii pamoja na zile za Usagara Sengerema kilomita 40, Sengerema Geita kilomita 50, Isaka Ushirombo kilomita 132 na Kyaka Bugene kilomita 59.1 kumerahisisha usafiri kati ya mikoa ya Mwanza, Geita, Kagera na Shinyanga. Vile vile kumefungua fursa nyingi za kiuchumi na kijamii. Fursa hizo ni pamoja na kurahisisha usafirishaji wa watu na bidhaa eneo la kanda ya Ziwa na nchi za jirani za Uganda, Burundi, Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kukuza na kuchochea uzalishaji katika sekta ya kilimo, madini, viwanda na uvuvi katika Ziwa Victoria na kuimarisha ushirikiano Na kuhamasisha biashara ndani ya nchi na baina ya nchi za Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara ya Uyovu Bwanga ni moja ya miradi mingi ya barabara ambayo inatekelezwa kwa kugharimiwa na serikali yetu kwa 100%. Mradi huu umegharimu jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 47,916.4292 zinazojumuisha shilingi milioni 45,454.18 kwa ajili ya ujenzi, shilingi milioni 2,339 kwa ajili ya usimamizi na shilingi milioni 123.54 kwa ajili ya kulipa fidia kwa wananchi waliostahili kulingana na sheria ya barabara namba 13 ya mwaka 2007. Mheshimiwa Rais, miradi ya ujenzi wa barabara inayoendelea katika mkoa wa Geita na mikoa jirani ni pamoja na barabara ya Bwanga Biharamulo kilomita 67, barabara ya Nyakanazi Kakonko kilomita 50, barabara ya Ushirombo Rusahunga kilomita 110 na barabara ya Kidahwe Kasulu kilomita 63. Aidha, miradi ambayo iko katika hatua ya maandalizi katika mkoa wa Geita na Shinyanga ni pamoja na barabara ya Geita Bulyanhulu kilomita 58.3, barabara ya Bulyanhulu Kahama kilomita 61.7 na barabara ya Nyamirembe Katoke kilomita 50. Pia usanifu wa barabara Mheshimiwa Rais ya Ushirombo Lulembela Katoro ambao Mheshimiwa Doto alikuwa anataja imeshasanifiwa, pamoja na barabara ya Lutembe Lumasa Palamasa Mbogwe hadi Masumbwe kilomita 98. Hizi barabara zimeshasainiwa. Kwetu sisi usanifu wa barabara Mheshimiwa Rais ni mwanzo wa ujenzi wa barabara.
Mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel Luhumbi na mbunge wa jimbo la Bukombe na naibu waziri wa madini Mheshimiwa Doto Biteko wameshukuru serikali kwa niaba ya wananchi na kuomba kasi hii ya ujenzi wa barabara iendelee.
Mheshimiwa Rais, kukamilika kwa ujenzi wa barabara hii kutachochea kasi ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa kiasi kikubwa, ikiwa ni pamoja na ukuaji wa sekta za kiuchumi zikiwemo sekta ya kilimo, kurahisisha usafiri wa watu pamoja na usafirishaji wa mazao, kuchochea ukuaji wa sekta ya utalii. Vile vile utaongeza pato la mkoa wa Geita na taifa kwa ujumla.
Wilaya hii haikuwa na barabara nyingi, umetumwagia mamilioni ya fedha, tumefungua barabara mpya, barabara ya kutoka hapa Uyovu kwenda Kabagore kwenda Kayenze unatokea na Mpalahala. Mheshimiwa Rais, umeimwagia mahela mengi, imekamilika. Umeimwagia mahela mengi barabara inayotoka Uyovu kwenda na Monge inatokea mpaka na Malandura. Mheshimiwa Rais, mamilioni yamemwagika pale, imekamilika. Mheshimiwa Rais, kwenye afya ndio usiseme. Kituo chetu cha afya cha Uyovu umekimwagia mamilioni ya fedha, leo kinapanuliwa jumla ya shilingi milioni 500, badogo bane, milioni 500 jigwa kidu 500 umezimwaga pale, panabadilika. Leo tunajenga theater ya kisasa, tunajenga wodi ya wanawake ya kisasa, tunajenga wodi ya watoto ya kisasa. Mheshimiwa Rais, mapenzi haya sijui tukulipe nini. Umemwaga mahela mengi kwenye kituo cha afya cha Ushirombo zaidi ya milioni 400. Wananchi wako hawa walikuwa wanapata tabu ya kwenda kwenye matibabu. Mheshimiwa Rais, magari mawili ya wagonjwa mapya, moja liko Uyovu, jingine liko Ushirombo. Mheshimiwa Rais, tukulipe nini?
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amewapongeza wananchi wa Bukombe na maeneo mengine yatakayonufaika na kujengwa kwa barabara ya Uyovu Bwanga. Amewahakikishia kuwa serikali anayoiongoza itaendelea kuimarisha miundombinu ya mawasiliano ikiwemo barabara na reli, na kwamba jukumu la wananchi ni kutumia miundombinu hiyo kuzalisha mali na kutokubali kujihusisha na vitendo vya uvunjifu wa amani.
Barabara hii ilikuwa haipitiki, zimetolewa, mmesikia wataalamu hapa, bilioni 47.95, ni karibu bilioni 48. Hizi fedha hazikutolewa na mtu yoyote, zimetolewa na serikali 100%. Hawa Wachina mliokuwa mnaona wanafanya hapa ni vibarua wetu.
Vibarua wenu wanalipwa hela ya Watanzania, inatokana na kodi yenu. Haya yote ni matokeo ya umoja na amani tulionao Watanzania. Pasingekuwa na amani, hii barabara isingetengenezwa. Zingetumika hizo fedha kwenda kutengeneza amani ya nguvu. Pasingekuwa na amani, hospitali hiyo isingejengwa. Pasingekuwa na amani, hata hapa sisi kukaa pamoja tunacheka, pasingekuwepo. Pasingekuwa na amani, hata wafanyabiashara wanaouza soda, wanauza matikiti maji, anauza kuni, anauza nini, asingefanya. Ninyi wananchi wa Uyovu ni mashahidi. Mliona wenzetu jirani kwenye mwaka 94 walivyotembea kutoka Rusahunga, walivyotembea kutoka Rusumo kwa miguu mpaka hapa Bukombe, wengine mpaka Mwanza, wengine mpaka Kahama kwa miguu, walivyoacha mali zao. Mlivyoona watoto walivyokuwa wanachomwa kama mishikake, wanatupwa kwenye mto Kagera. Inawezekana watoto wanaozaliwa sasa hivi hawayajui hayo. Sisi wazee wa Bukombe tuwafundishe vijana wetu dhana halisi ya kutunza amani. Amani ni kitu muhimu.
Akiwa njiani kuelekea Kahama mkoani Shinyanga ambako amefungua barabara ya Isaka Ushirombo, Mheshimiwa Rais Magufuli amesalimiana na wananchi wa Masumbwe katika wilaya ya Mbogwe mkoani Geita, ambako amewahakikishia kuwa ahadi ya kujenga kilomita 5 za barabara katika mji huo itatekelezwa na pia barabara ya Masumbwe, Mbogwe, Ipalamasa na Lutembelumasa itajengwa.
Nataka niwaambie ndugu zangu wa Masumbwe, wala msije mkakata tamaa. Niko pamoja na ninyi, na ndiyo maana leo nimeamua kusimama hapa niwashukuru. Ninafahamu mpaka kule mlikopendekeza makao makuu, ninafahamu. Na hapa jamani ni nyumbani. Mimi nataka muelewe kwamba Magufuli hawezi akaisahau Masumbwe. Mlinipa kura nyingi sana, nitakuwa mtu wa ajabu, na ndiyo maana nataka niwaambie, mimi nitawabeba wote bila kujali vyama vyenu, kwa sababu maendeleo hayana chama. Na ninawapongeza kwa juhudi kubwa mnazozifanya kwa ajili ya maendeleo yenu. Hata Masumbwe haikuwa hivi siku za nyuma, nyumba zote tu zimejengwa kila mahali, mji kulepanuka. Vijana mnajituma, mnajenga nyumba nzuri, kilimo cha pamba kinaenda vizuri, lakini hata wanaoshiriki kwenye machimbo yanaenda vizuri. Na ndiyo maana nimesema mahali popote watakapokuwa wanavumbua vijana wa Kitanzania maskini wanayavumbua machimbo, yasije mtu mwingine akasema ni yake. Hayo maana yake yanakuwa ni ya Watanzania wazalendo. Nchi yetu na vijana wetu na Watanzania wetu hawawezi wakawa wasindikizaji wa maendeleo. Tanzania ni yetu, tumeumbwa hapa, ni lazima tufaidi matunda ya Watanzania. Na ndiyo maana ninataka kuwaeleza, mwanzo ni mgumu, lakini tumeanza kupanga mikakati, na kitu kikubwa ilikuwa ni kubadilisha sheria ya madini. Sheria imeshabadilishwa. Tutafanya mambo kimoja baada ya kingine ili Tanzania ya kweli, Tanzania ya viwanda iwepo. Na ndiyo maana tumekuwa tukizungumza Tanzania ya viwanda. Tusingekuwa na viwanda bila kuwa na umeme. Hapa Masumbwe miaka ya nyuma ni wilaya ndiyo ilikuwa haina umeme. Leo ninaona nyaya zinatandaza, lakini huwezi ukawa na umeme na nyaya tu wakati umeme hautoshi. Ndio maana tumeamua tuongeze megawatts zaidi ya 2100. Ndio maana tunajenga kwenye bwawa la Stiegler's Gorge. Tunataka nchi hii iwe nchi.
Mradi mwingine uliofunguliwa kwa siku hii ni barabara ya lami ya Isaka Ushirombo yenye urefu wa kilomita 132. Mtendaji mkuu wa TANROADS Mhandisi Patrick Mfugale akatoa taarifa ya kitaalamu ya ujenzi na naibu waziri wa ujenzi Mheshimiwa Elias John Kwandikwa akaeleza mipango mingine ya serikali kuimarisha mawasiliano ya barabara katika mkoa wa Shinyanga na maeneo ya jirani.
Barabara hii ya Isaka Ushirombo ni sehemu ya barabara ya kutoka Isaka Rusaunga hadi Rusumo lenye urefu wa kilomita 334. Barabara hii ilikuwa imejengwa kwa miaka ya mwisho wa mwaka wa 1980 na mwanzoni mwa mwaka 1990 na imekwisha tumika kwa zaidi ya miaka 20. Barabara hiyo sasa ilikuwa imeharibika kiasi cha kwamba sasa ilibidi ujengwe upya.
Mheshimiwa Rais Magufuli akawapa nafasi wabunge wa mkoa wa Shinyanga kutoa neno. Wakamshukuru kwa miradi mbalimbali inayotekelezwa katika majimbo yao ikiwemo barabara, maji, elimu na afya, na wakamuomba mambo machache.
Jambo la kwanza, wanakuomba sana kwa sababu wananchi wa Kishapu wako 300,000 hawana uwezo wa kufunga safari na kuja Dar es Salaam Ikulu kuja kutoa shukurani kwa kazi nzuri unayoifanya ya serikali yako ya awamu ya tano. Kwa hivyo basi, Mheshimiwa Rais, wananchi wa Kishapu wanakuomba upate muda ili waje wakushukuru, maana wananchi wa Kishapu hawataki kufanana na wale watu walioaguliwa, walioombewa kwa Mungu wakaondokana na ukoma, na baadaye kati ya wale 7, 6 walipotea, mmoja mimi mbunge wa Kishapu nimerejea kwa niaba yao na kuomba njoo Kishapu tukupe shukurani kwa kazi nzuri unayotufanyia. Bwana Yesu asifiwe.
Mheshimiwa Rais, wa kina mama mkoa huu wa Shinyanga tunakushukuru sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya kusaidia miradi ya maji. Wakina mama walikuwa wanatembea umbali mrefu sana kwa sababu ya kwenda kutafuta maji, walikuwa wanatumia masaa mengi sana na kilikuwa ni kilio kikubwa sana. Lakini hivi sasa mtandao wa maji umeenea maeneo mengi. Hakuna matatizo ambayo yanaweza yakaisha kwa mara moja, lakini matumaini tulionayo, tunajua kwamba changamoto hizi nyingi zitafanikiwa. Wakina mama hawa mkoa huu wa Shinyanga walikuwa wanalalamika sana kuhusu matatizo ya uhaba wa umeme. Walikuwa wanashughulisha na shughuli mbalimbali ndogo ndogo. Kuna wakina mama lishe, kuna wakina mama wanafanya biashara ndogo ndogo, kuna wakina mama ambao walikuwa wanategemea sana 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 nishati hii ya umeme, na kwa miaka mingi wamekuwa wakilalamika, lakini tangu umeingia nishati hii imeweza kupatikana katika maeneo mengi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, na tuna imani kubwa sana na wewe.
Mheshimiwa Rais, najua nafasi ni ndogo. Wananchi walioko mbele yako ni wananchi wa Kahama. Wananchi hawa, Mheshimiwa Rais, ni wafanyabiashara na wakulima na wachimbaji wadogo wadogo. Wachimbaji wadogo wadogo na wakulima wanatoa salamu nyingi na wanashukuru sana kwa kuruhusiwa kuendelea kuchimba kwenye maeneo ambayo yalikuwa yamezuiwa. Lakini Mheshimiwa Rais, kama unavyofahamu, tuna tatizo kubwa la ajira. Mji wetu wa Kahama, Mheshimiwa Rais, watu walioajiriwa hawazidi 1000. Watu wote walioko hapa wamejiajiri. Na kuomba sana ututolee ufafanuzi suala la machinga.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amewapongeza viongozi wa mkoa wa Shinyanga wakiongozwa na mkuu wa mkoa huo Bi Zainab Telack, wabunge na wananchi wa Shinyanga kwa juhudi zao katika kilimo, ufugaji na biashara, na akatoa wito kwa wananchi hao kuongeza juhudi zaidi katika uzalishaji mali wakitumia fursa mbalimbali ambazo serikali imewarahisishia ikiwemo ujenzi wa barabara na reli ambayo itakuwa na bandari kavu katika eneo la Isaka.
Ninawashukuru sana wananchi wa Shinyanga na wa Kahama, mlinichagulia wabunge wazuri sana wa CCM. Ninyi wenyewe mmewasikia hapa, na ndiyo maana sikutaka wanyimwe nafasi ya kuzungumza. Mumewasikia wenyewe. Wako wakina Shapu wanatoka Kishapu kwa mambo yaliyo Shapu, ni wabunge wa CCM. Nataka niwahakikishie Watanzania, Na ndugu zangu wananchi wa Shinyanga na Kahama, mna wawakilishi wazuri. Mheshimiwa mbunge wa hapa amezungumzia kuhusu wamachinga, na yeye namfahamu. Kishimba alikuwa mmachinga mpaka akajenga pale Mwanza karibu na kituo cha Tanganyika basi. Baadaye akatajirika. Utajiri hauhitaji uwe na digrii. Kishimba hana digrii, lakini ni tajiri, anawaajiri wenye madigrii. Ni kwa sababu aliipenda kazi yake na akaipenda Tanzania. Leo anawazungumzia wamachinga, na hiyo ndiyo sera yetu ya Chama cha Mapinduzi. Tumeamua wamachinga wasisumbuliwe. Tumesema hivi kwa sababu hawa wanachangia katika maendeleo ya nchi yetu, na ndiyo maana tumeamua kwamba Tanzania ni lazima iwe ya viwanda. Tunapokuwa na viwanda vingi, Watanzania wengi watapata ajira. Mpaka sasa hivi ninaambiwa katika mkoa wa Shinyanga kuna viwanda zaidi ya 13 ambavyo vinajengwa. Vipo vingine vimekamilika. Kipo kingine hata hapa kimekamilika.
Katika sherehe hizi, Mheshimiwa Rais Magufuli akazungumzia mambo mengine yanayowagusa wananchi. Mojawapo akazungumzia kuondolewa kwa wananchi waliojenga katika eneo la Mwamva ambalo ni mali ya serikali na lilitengwa kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha maendeleo ya jamii. Wananchi hao walikuwa tayari wameshajenga makazi yao katika eneo la ekari 308 na kubakiza ekari 40 ambazo Mheshimiwa Rais Magufuli ameelekeza wasizivamie zaidi na ndizo zitumike kujenga chuo hicho.
Kwa sababu ile eneo ni eneo la Wizara ya Elimu. Palitakiwa kujengwa chuo cha maendeleo ya jamii ya wananchi. Elimu ile watakayosoma ni watoto wetu. Lakini msimamizi wa ardhi, msimamizi mkubwa wa ardhi ni rais. Na rais, ninyi wananchi wa Kahama wakiwemo na wale waliovamia hilo eneo walinipigia kura. Kwa hiyo natoa maamuzi leo kwamba wale waliovamia hao, lakini pia palikuwa na matatizo. Ofisa ardhi wa hapa wengine aliwapa hati, na nasikia ametoroka ameenda Burundi. Nasema uongo ndugu yangu? Kwa hiyo eneo hilo wale waliojenga kuanzia leo mubaki hapo hapo. Kahama oye! Kahama oye! Zile heka 40 zilizobaki ndizo zitajenga chuo. Huwezi ukajenga chuo heka 40 zote, wajenge kwenda juu hata kujenga magorofa. Sasa ni waombe wananchi wa maeneo ya Mwava, zile heka 40, na nimuombe mkurugenzi azisimamie, asitokee mtu wa kuzivamia. Zile heka 40 zilizobaki ambazo hazijavamiwa, ni waombe wananchi wa Mwava msizivamie. Tutabadilisha ile hati iliyokuwa chini ya Wizara ya Elimu kwa ajili ya kujenga chuo cha maendeleo ya wananchi, kwa sababu nacho tunakihitaji. Lakini na wananchi waliojengwa pale kwa kudanganywa na baadhi ya viongozi waliokuwa wa Kahama, nao hatuwezi tukawapa adhabu, kwa sababu makosa mengine hayakuwa yao. Huo ndio uamuzi wangu, nimemaliza.
Naam, hayo ndiyo yaliyojiri katika sherehe za ufunguzi wa barabara za Uyovu Bwanga mkoani Geita na Isaka Ushirombo mkoani Shinyanga. Kipindi hiki kinaishia hapo kwa leo. Naamini utakuwa umepata picha halisi juu ya juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano kuimarisha miundombinu ya barabara kwa kuangalia miradi hii miwili ikiwa ni sehemu ya miradi lukuki ya barabara inayoendelea kutekelezwa na serikali ya awamu ya tano katika nchi nzima. Kipindi hiki kinapatikana pia kupitia YouTube channel katika tovuti rasmi ya Ikulu ambayo ni www.ikulu.go.tz. Kwa niaba ya timu nzima ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, mimi ni Gerson Msigwa.